Kosa ambalo Horoya wamelifanya kulikuwa na adhabu juu yake. Kila kosa ambalo wamefanya kulikuwa na adhabu juu yake, na nafikiri Horoya kufunga goli 7 ilikuwa inastahili. Yeah.
Lakini Mwamba Clatous Chota Chama mara nyingi zaidi ndiye mchezaji ambaye amekuwa akipeleka Simba robo finali. Ndio anafunga hat-trick ya kupeleka Simba robo finali kwenye magoli 7 ya Simba. Unamzungumziaje?
Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Yeah. Ni mchezaji wa aina yake. Yes, ni mchezaji wa aina yake. Na kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaangalia naye mechi kiwanjani hapa, anasema kwani Chama hawezi kufunga bila kuwalaza wenzake kwenye box? Unaelewa? Lakini ni quality ambayo yuko nayo. Yes, once Chama akiwa kwenye box nafikiri anakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Umeelewa? Ndio kile ambacho tumekiona hii leo. Na umezungumza kwamba Chama always huwa anakuwa kwenye nyakati muhimu za kuipeleka Simba kwenye robo finali. Yes, nafikiri ni mchezaji mkubwa ambaye anajua nini kinahitajika kwenye moment kubwa za game. Ni mchezaji ambaye always anakuwa na utulivu ambayo players wengine wanakuwa hawako nao. Yes, anapiga hat-trick, Mnyama anafunga goli 7, Mnyama anakwenda quarter finals.
Wafanye nini Simba sasa wanakwenda robo finali, pengine wanakwenda kukutana na timu yenye uzito zaidi ya Horoya. Unaamini kwanza Simba wanaweza kaifikia ndoto yao kwenda nusu finali kulingana na vigogo ambao pengine wanaweza kukutana nao?
Kwangu binafsi niseme bado. Yes, bado. Inaweza ikatokea kwamba ukapata one of performance kwenye quarter finals, pengine ukamanage kwenda nusu finali. Lakini to me, kwa namna ambavyo kikosi cha Simba ninavyokiona, kinahitaji maboresho. Lazima kiboreshwe ili kilingane na timu ya kufuzu kwenda nusu finali, kwa sababu nusu finali unazungumzia timu nne peke yake, yani timu nne bora barani Afrika. Umeelewa? Yani 1, 2, 3, 4, timu nne bora barani Afrika. Umeelewa? So sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Naamini hata viongozi wa Simba wanafahamu hilo kwamba hii timu kwa namna ambavyo ilivyo inahitaji kuongezewa watu ili ifanane na timu ya nusu finali ya Champions League Afrika. Yes, lakini kwenye hatua ya robo finali nafikiri ndani ya misimu 6, huu ni msimu wa, hii ni mara ya 4 mnyama anakwenda quarter final. Sio? Imetokea mara 3 kwenye Champions League na imetokea mara 1 kwenye kombe la shirikisho. Umeelewa? So mnyama amekwisha kujiestablish kama ni timu ambayo inao uwezo wa kufika robo finali. Umeelewa? So is up to kwa viongozi kuhakikisha kwamba hii timu sasa inaboreshwa zaidi, inafanana na timu ambayo inaweza ikaenda nusu finali.
Performance ambayo ameionyesha Horoya wakiwa nyumbani, lakini pia waliokutana nayo hii leo na wakaruhusu magoli 7-0. Ilikuwaje ama unaweza ukatofautisha?
Hata Horoya nyumbani angeweza kufungwa. Umeelewa? Tofauti ya mechi ya Horoya na hii hapa ni clinical finishing ya Simba. 15 shots ambazo Simba wamefanya hii leo. Sawa? 15 shots, 9 shot on target. Goli 7 zimeingia kambani. Sio, unanielewa? 15 shots, 9 shot on target, 7 zimeingia kwenye kamba. Umeelewa? So ni performance ya hali ya juu sana kwa idara ya ushambuliaji ya Simba, exactly kitu ambacho walipaswa kufanya hii leo, kuhakikisha kwamba Simba wanakwenda kwenye quarter final ya Champions League Africa.
Man of the match kwa upande wako ni nani?
Man of the match kwangu hii leo nitakwenda kwa Joshua Onyango. Yes, Joshua Onyango, wakati wote ambao Simba walihitaji mtu kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, Joshi alikuwepo. Na ulikuwa unaona idara ya ushambuliaji ya Horoya, watu ambao wako pale, unamzungumza mtu kama Ndiaye ni 6.3 kwenda juu height, umeelewa? Lakini always Horoya akipiga mipira juu, Onyango alikuwepo kwa ajili ya ku clear.
So to me hii leo ukiniambia nichague mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba, nitamchagua Joash Onyango.
Watu walishtuka sana kumuona Kibu Denis akianza, Moses Philip yuko bench. Ilikuwa ni uliona picha gani huko?
I think ni mahitaji ya mwalimu. Yes, mwalimu ameonyesha kwamba yuko flexible. Kila mchezo uko na mahitaji yake. Nafikiri ukiangalia hii leo alihitaji zaidi energy ya Kibu Denis, kwa sababu Simba ilihitaji kuwa bora kwenye moment zote, once ikiwa na mpira, lakini pia once ikiwa haina mpira. So Kibu anaweza akatoa msaada.
Lakini sio kwamba Horoya ni timu nzuri, timu ya kawaida tu. Hata walivyoenda kule Guinea Simba walipoteza nafasi nyingi sana, lakini pia Simba walistahili kuondoka na pointi 3 kule kule. Kwa hiyo ni kawaida tu Simba walivyoshinda. Yaani Horoya ni kama shooting tu. Mimi nitegemea hata kwenye mkeka sikuwa na mapenzi kwamba eti Simba atafungwa, no. Reality ni shida la
Utawala mchezo.
hakuna timu kabisa.
Unasema
Yaani Chama akiondoka pale Simba hamna timu kabisa.
We Chama anakukosha kwa staili gani?
Ananikosha, ni mchezaji mzuri, ukiachilia mapenzi, Chama ni mchezaji mzuri sana.
Refari wa mchezo alikuwa fair?
Ameweka mchezo vizuri kabisa, alikuwa fair.
Simba ilikuwa inateswa na mshambuliaji kule mbele. Leo kuna Baleke. Wewe unavyomwona Baleke.
Bado Simba kama Simba ninavyoijua, bado hamna mshambuliaji kabisa.
Lakini Baleke ametia mbili.
Ni sawa, lakini kwa sababu timu dhaifu. Kama nani Rhino Rangers tu. Timu dhaifu. Timu dhaifu piga.
Simba ile robo finali.
Hamna shida.
We kesho
Kesho tutapita inshallah, tutapita tu.
Waarabu. Kirahisi rahisi hivi.
Tutapita inshallah. Kwani Simba amepitaje? Tutapita tu. Kama Simba amepita, kwani sisi tushinde?
Kesho unapigwa kama Monastir ni klabu bora pale Tunisia. Pale Tunisia ni klabu bora.
Pale Tunisia?
Monastir ni klabu bora pale
Ni sahihi kabisa. Lakini sio bora Tanzania.
Kesho
Monastir ni bora Tunisia, sio bora Tanzania.
Watembelea nyota ya Simba.
Kabisa. Kama ndugu zetu wameshinda leo, kwani kesho sisi tushinde?
Sasa sisi mama zake tushamaliza. Mama zake sisi tushamaliza.